Hello Tanzania, ni siku nyingine tena. Leo mtangazaji wako nakuletea kipindi chako pendwa na si kingine bali ni Golf Update. Najua ni weekend, umechill nyumbani, umechill na washikaji na mahali pote, lakini usikae mbali na mimi, ungana na mimi na kuletea habari zilizo exclusive. Kama tunavyofahamu, ugonjwa wa corona umekuwa ni tishio sana, lakini mtetezi amepatikana, na mtetezi huyo ni dawa ambayo imegundulika kutoka huko Madagascar. Hiyo dawa iliyogundulika bado inaendelea na majaribio. Kama kawaida, siwezi kukuacha hivi hivi, ni lazima upite kwenye page yangu ya Instagram na Facebook ukiandika Golf Tanzania, na pale Twitter unaandika Medan TV, na pale YouTube unaandika Medan TV. Acha maoni yako nami nitayasoma live. Ugonjwa huu wa corona umepelekea sana baadhi ya viwanja vimeweza kufungwa, lakini kuna baadhi ya viwanja vingine ambavyo vimeweza kufunguliwa. Sasa hivyo viwanja vilivyoweza kufunguliwa, wale wachezaji ambao wanacheza kwenye viwanja hivyo, baadhi yao wameanza kusahau sheria na mazoezi ambao walikuwa wanapewa na walimu wao. Na pia kuna wachezaji wengine wameweza kuwa wakaidi na ni wabishi ambao hawataki kusikiliza wanachoambiwa na walimu wao. Kama kawaida, siwezi kukuacha hivi hivi, lazima nipite kwenye page yangu ya Instagram nikusomee baadhi ya maoni ambayo nimetumiwa na wadau wetu wa golf. Nikianza na Vicky Elias anatuambia kwamba wachezaji wasaidizi wanatakiwa kuwa smart na pia wavae suruali za vitambaa na fulana za form 6. Lakini kwa hapa kibongobongo uvaaji wa wachezaji wasaidizi bado ni zero. Kwa hiyo mnatakiwa wachezaji wasaidizi mkazane zaidi kuwa smart mnapokuwa kwenye viwanja vyenu, kama vile wachezaji wenyewe wanavyokuwa smart na walimu wanavyokuwa smart pia. Asante kwa maoni yako, na wewe wengine mzidi kututumia maoni yenu, tunawapata vyema. Kama wewe Peter uliokopo huko Dodoma unasema uko pamoja na sisi, asante pia, tuko pamoja na wewe. George, Tina, wote wote karibuni sana. Na pia msikose kuwa live na mimi kwenye chat yangu ya Instagram kipindi kijacho. Chao.
Golf Tanzania.